Nimkaribishe Mwalimu Ndacha kwa ajili ya swali kwa dakika 3. Bwana Yesu apewe sifa.
Haya. Kwanza wewe ulibaki hapo dakika 20, ulitaka unyanyuke. Lakini ukajificha na hapo nyuma ukaja dakika 10. Lakini naomba kama itawezekana kwa mjadala huu uje mapema, usichelewe. Hapa paka kieleweke. Kwanza wewe Shafii, kwanza nimegundua hata Kiswahili hujui. Na nataka nikufundishe sasa. Sikia, tulia hapa sasa. Na hapa lazima utajibu swali Shafii. Na ukinyanyua mwalimu, nyanyua Shafii hajajibu hii swali. Unasikia wewe kijana? Ile 79 Qur'an. Hapa ndio usipoteze karibabika hapa.
Inasema wema uliokufikia unatoka kwa Mwenyezi Mungu,
Twende. Sikiliza sasa, kulingana na Kiswahili ya Shafii hapa anatuambiaje? Sikiliza, wema uliokufikia
unatoka kwa Mwenyezi Mungu, na ubaya uliokufikia
Twende. Na ubaya uliokufikia
unatoka nafsini mwako.
unatoka nafsini mwako.
Mwenyewe umefanya hayo hata yakakufika hayo.
Twende.
Nasi
Sikiliza hapa ndio swali linakuja. Nasi
tumekupeleka kwa watu kuwa mtume,
kwanza, hiyo ni wa kwanza huyu ameongea. Sasa kulingana na Shafii ni Mungu sasa. Mungu ndiye anasema nasi. Kulingana na Shafii ni Mwenyezi Mungu anasema nasi. Aendelea.
Na Mwenyezi Mungu, Na Mwenyezi Mungu ni shahidi wa kutosha.
Ati nini? Kwa hiyo nasi tumekupeleka kwa watu kuwa nini?
Kuwa mtume.
Na kuna Mwenyezi Mungu ni na kuna waliofanyaje?
shahidi, Waliompeleka.
Sasa mimi nauliza Shafii, nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume na Mwenyezi Mungu ni shahidi. Nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume na Mwenyezi Mungu ni shahidi. Swali yangu, hawa nasi walio mtume Muhammad na Mwenyezi Mungu akawa shahidi ni akina nani? Hii ndio swali. Wakristo, mmesikia swali? Mmesikia haya? Haya ina mambo mangapi?
Mawili.
Nasi tumekupeleka kwa watu kuwa na Mwenyezi Mungu ni Kwa hivyo Mungu alikuwa shahidi.
mtume shahidi. Shahidi.
Kuna nasi wakina nani?
Muhammad.
Hawa nasi ni akina nani? Ukakuja ujibu hao. Na wacha niwaambie kitu moja, wenyekiti. Hawa walimu wa Kiislamu wakathubutu wakaja saa 9 kama tulivyoahidiana, kama hawa hatutawabatiza mniulize. Kichaka ya kujificha tu ni kuchelewa, hiyo tu. Mje mapema saa 9 niwe hapa, patajibika hapo. Sasa swali yangu ni muda mwisho. Swali yangu nafikiri imeeleweka, naomba jibu.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hilo ndio swali, swali limeeleweka. Nimkaribishe mwenyekiti mwenza kwa ajili ya hatua nyingine.
Ustadhi Saidi Juma KINYOGOLI, naomba kutumalizia swali. Ustadhi Saidi Juma KINYOGOLI.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waislamu takbir. Ndugu zangu katika imani ya Kiislamu, na dakika 5 za kujibu swali. Lakini bahati mbaya majibu yalishatolewa tayari na Ustadh Shafi akifafanua hii aya. Spika wa Bwana Ndacha anaulizwa na maelezo, nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume na Mwenyezi Mungu ni shahidi. Katika lugha hapa anakusudia kwamba hawa nasi wao ndio wapelekaji, lakini Mungu anakuwa shahidi, akimaanisha kwamba yule mtendaji hawezi kuwa shahidi. Yaani mtendaji ni mwingine na mwingine anashuhudia. Lakini hii swali lilishamalizwa tayari katika 5:37 Yohana. Tusome.
Unasema naye Baba aliyenipeleka amenishuhudia.
Naam. Naye Baba aliyenipeleka amenishuhudia. Naye Baba aliyenipeleka amenishuhudia. Ama jibu yalishatosha.
Wameshamaliza kwamba Mungu yeye ndiye aliyempeleka, wakati huo huo yeye ndiye anakuwa shahidi. Sasa kama shida ni nasi tumekupeleka kwa maana ya wingi, huu alishafafanua tayari kwamba Mungu anatumia wingi akisema tufanye badala ya kusema nifanye. Lakini kuna kitu hapa.
Samahani, simama kidogo, simamishani muda. Ndugu zangu wa Kristo, tafadhali sana tuwe makini sana. Huu ni mdahalo wa kielimu, haturuhusiwi kupiga kelele. Wacheni walimu wazungumze. Karibu.
Dakika zangu zinaanza tena upya hapo. Ndio kawaida kanuni zetu. Anzia tena mwanzo.
Ongezewa zile zilizo
Zinaanza. Nitumia dakika sekunde 30. Naanza tena upya. Kuweni waadilifu kidogo. Sasa hii itanisaidia mimi kwanza ujumbe wa mwanzo uliokusudia Ustadh Shafi na Maulana walishafikisha vya kutosha. Mungu ana kawaida hiyo ya kutumia wingi. Lakini kama kuchanganyikiwa, Wakristo hamkutakiwa kuchanganyikiwa na haya ya Qurani. Hebu 9:29 Yohana.
6:29 Yohana inasema,
hizi lugha ndio zitakuwa zikuchanganyeni sana. Soma hiyo.
Yesu akajibu akawaambia,
Yesu akajibu akawaambia,
hii ndiyo kazi ya Mungu.
Hii ndiyo kazi ya Mungu. Sikilizeni kazi ya Mungu.
Mwaminini yeye,
mwaminini yeye
aliyetumwa Na yeye.
na nani? Umeona Kiswahili cha Yesu hiki sasa? Sasa hapa ndio unavurugikiwa kabisa. Sasa Yesu anasema muamini yeye, anamaanisha niaminini mimi. Aliyetumwa na yeye anamaanisha aliyetumwa na Mungu. Au wakitaka kutafsiri sio wanakuwa vichaa kabisa, wanaogopa. Ndio. Sio watachanganyikiwa kabisa. Anasema muamini yeye aliyetumwa na yeye, yeye wa kuaminiwa nani? Yeye aliyetumwa nani? Si mtachanganyikiwa. Haya ndio tunasema mjadala wa kielimu. Tunasema mjadala wa kielimu tunapana sana. Ni mjadala wa kielimu. Sasa Yesu anasema muaminini yeye aliyetumwa na yeye. Mimi kimsingi Wakristo nyinyi mnatakiwa kufahamu, tunaposema Muhammad nabii wa Mungu tunamaanisha vitabu vyote vya Mungu vimewekwa. Ama swala la manabii wa uongo, manabii wa uongo walishawekwa wazi katika Biblia 24:24 Mathayo.
Kwa maana watatokea makristo wa uongo,
Kwa maana watatokea makristo wa uongo
na manabii wa uongo,
na manabii wa uongo, nao
nao watatoa ishara kubwa na maajabu,
watatoa ishara kubwa na maajabu. Wao sasa wanatakiwa nyinyi muwe macho nao. Mimi nashangaa serikali ya Tanzania haina dini. Hao Wakristo wanasema Ukristo ni dini, lakini serikali isiyokuwa na dini imepata mwongozo mzuri wa kimungu, imewatambua mpaka manabii wa uongo. Wengine walikuwabuza kule, imewafukuza. Hao Wakristo wanaoshinda na kulala na Biblia mpaka leo hawajajua bado. Sasa andiko linasema kwamba manabii wa uongo na makristo wa uongo watatokea. Macha akijaba akisema Muhammad sio mtume, Muhammad sio mtume, sisi tukikaa pale tunafurahi kwa sababu tunajua Mwenyezi Mungu amesema kweli. Kati ya Jehanamu na pepo watu tunazidi kujidhihirisha, tunagawanyika vipi? Soma Qur'an sura ya 13 aya nambari 43. Nimalize hapo katika majawabu yangu.
Naam, 13
43 Qur'an Mashallah.
inasema,
Sharif.
Naam, 13:43 inasema, na wanasema waliokufuru,
Wanasema waliokufuru, yani makafiri. Wanasemaje?
Wewe si mtume.
Wanasema wewe Muhammad sio mtume. Allah ndo anasema hivyo.
Sema
makafiri ndio wanaosema kuwa Muhammad sio mtume. Mungu anamwambia Muhammad sema,
sema, Mwenyezi Mungu anatosha kuwa shahidi baina yangu na baina yenu.
sema Allah peke yake anatosha kuwa shahidi katika utume wa Muhammad, baina yake Muhammad na baina ya nyinyi makafiri. Nataka niulize swali hapa. Waislamu wajulikane na makafiri wajulikane. Wanasema Muhammad ni mtume wa Mungu, waonyeshe mkono juu. Hao Waislamu. Wanasema Muhammad sio mtume, hiyo makafiri waonyeshe mkono juu. Makafiri hao ndio wao. Sema la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Wakristo hao wanadhani kwamba unabii ni kama vile labda chakula au chungwa, Sema wapi Muhammad kapewa utume? Labda tulete hapo mkanda wa video sasa, karekodiwa Muhammad anapelekewa utume ule, wewe Muhammad pokea sasa, zinapigwa selfie pale. Utume sio hivyo. Utume ni kitu chenye heshima, na mmetoa hili maandiko kwamba Mungu anasema na manabii katika ndoto au katika wahai. Muhammad hasemi chochote ila yote aliyopata kuyasema duniani ni ufunuo kutoka kwa Mungu. 53:3 Qur'ani.
53:3 Al-Karim unasema,
Inasemaje?
hayakuwa haya anayosema mtume,
Hayakuwa haya anayosema Mtume Muhammad, ila ni wahai, ufunuo uliofunuliwa kwake.
ila ni wahai, ufunuo uliofunuliwa kwake.
Takbir! Huyo ndio Muhammad. Yote anayosema ni wahai, ni ufunuo uliofunuliwa kwake. Kwa hiyo waliompeleka Muhammad kina nani? Ni Mwenyezi Mungu. Ametumia lugha ya nasi tumekupeleka, ile ni taadhimu nafsi, tunasema majestic plural. Anajitukuza Mungu kwa vyeo vyake, mamlaka yake, ukubwa wake. Amesema nasi tumekupeleka kwa watu. Ni yeye Mungu yule yule mmoja, lakini ameongea katika lugha ya kujitukuza. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ni mmoja na ndiye aliyempeleka Muhammad. Tunasubiri swali lingine. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa swali la nyongeza, kwa sababu tutajibu maswali peke yetu na sisi hatutopata nafasi ya kuweza kuuliza. Jambo lingine ni kwamba leo ni siku ya Ijumaa, tumechelewa kuanza mkutano. Kesho inshallah ni siku ya Jumamosi 9 kamili mada ya kwanza itapanda. Kwa hiyo tutapeana muda mpaka baada ya kumalizika kuweza kuingia kwa alasiri. Tutaahirisha mkutano wetu dakika 10, tutaswali vizuri zaidi. Kama watu wataweza kuja na visalio itakuwa ni vizuri, kama tutaweza kuja na miswala tuje tukiwa na udhu tutaswali hapa, au itakavyokuwa kwa usiokuwa na udhu tutakwenda katika misikiti ya jirani dakika 10. Baada ya dakika 10 tunakuja kumalizia ungo wa pili ili tupate muda mrefu wa kutoa mada na tupate muda mrefu wa maswali na majibu. Lingine, Waislamu inaonekana mnatunza sana, ni vizuri sana kutunza, na sio wenyewe tunapenda kutunzwa vile vile, lakini kwa naomba utaratibu utakapofika siku ya kesho, kama mtu atahitaji kutunza basi asipande pale katika jukwaa kumfuata mzungumzaji. Ukifurahi kutakuwa na mtu hapa pembeni atatuwakilisha ambaye atachukua ule mzigo kwa ajili ya kuweza kumtunza muhusika, ila utamchagua mtu muhusika au mtaleta kwangu mimi mwenyekiti, kwa sababu mimi ni mwenyekiti mwaminifu, sina wasiwasi. Nitaleta pesa hizo kwa niaba ya hawa wahadhiri, nitawakabidhi baadaye. Nimeona Shafi, nimeona na Kinyogoli nimeona, na Maulana nimeona. Yaani tusipoonana baadaye kesho sikupeni hata maiki hapa. Mimi ndio mwenyekiti mimi. Inshallah tunaomba mwenyekiti Ustadh Habibu Uthman Mazinge, swali upande wa Uislamu. Ustadh Mazinge.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi.
Kwanza niwapongeze vijana wangu, Mwenyezi Mungu awapeni umri.
Amin.
Sababu nilikuwa nimekaa pale mzee wenu, naona mnapita mle mle. Naomba tusikizane vizuri. Mimi sitaki ngonjera. Sitaki mtu akija hapa alete ngonjera. Bismillah. 5:82 Qur'ani.
Naam. 5:82 Al-Karim nasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Hakika utawakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Waislamu ni Mayahudi na wale mushirikina wasiokuwa na kitabu.
Safi. Safi.
Na utawaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo.
Safi.
Hayo Ni kwa sababu wako miongoni mwao wanavyuoni na wacha Mungu.
ni nini? Bas. Ndacha na Danieli wanamkataa mtume, lakini mtume anasema utawakuta Wakristo wapo wacha Mungu. Yaani mtume anasema hawa ni wacha Mungu. Wacha Mungu wenyewe aliyowasemea wacha Mungu wamemkataa. Swali langu 6:13-6 Matendo.
Nateremka chini. Sitaki hapa mnielewe utakavyouliza. Sitaki sijui mtu sijui nini nini. 13:6 Matendo
inasema hivi: walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote Mpaka Pafo.
mpaka wapi? Halafu
wakaona mtu mmoja.
Nani?
Mchawi.
Halafu
nabii wa uongo.
Ni nani?
Myahudi. Jina lake Bar
ni nani? Yesu. Biblia inasema mtume wa uongo ni Bar Yesu. Sasa swali langu ni aya gani kwenye Biblia au Qur'ani Mungu anasema Muhammad ni mtume wa uongo?
Bwana Yesu apewe sifa. Swali limeeleweka, nimkaribishe Mwalimu Mwankemwa kwa ajili ya jibu.
Matendo 13:6. Mizinga ametoka hapa anasema wapi andiko ndani ya Biblia au ndani ya Qur'ani linalosema Muhammad ni nabii wa uongo? Msomaji, waraka wa kwanza wa Yohana 4:15.
Mwalimu,
Inasema hivi, Waraka wa kwanza wa Yohana 4 mstari wake wa 15.
inasemaje? Unasemaje?
Biblia inasema kila akiria ya kuwa Yesu ni mwana wa Mungu, Mungu hukaa ndani yake naye ndani ya Mungu.
ndio
Subiri. Kigezo kinasema kila akiria ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, Mungu hukaa ndani yake naye hukaa ndani ya Mungu. Je, Muhammad ili asiwe nabii wa uongo anakiri kwamba Yesu ni mwana wa Mungu? Na ninyi Waislamu nyosha mikono. Kimya. Kwa nini? Kwa sababu msikitini hata mtakapokwenda jioni ya leo mtaenda kusoma surati Ikhlas, qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Yaani sema yeye Mwenyezi Mungu ni mmoja anayepaswa kuabudiwa na viumbe vyake, hakuzaa wala hakuzaliwa wala hana anayefanana naye hata mmoja. Mnamuiga mtume wenu wa uongo. Aya hiyo hapa uongo. Alipokuja hapa Saidi Juma Kinyogoli akaja kulalamika, na malalamiko yake tunayajibu. Hoja aliyoweka Mwalimu Ndacha na ambayo na mimi tulikuja kuiweka hapa, tulisema Qur'ani sura ya 4 aya 79 inasema wema uliokufikia umetoka kwa Mwenyezi Mungu na ubaya uliokufikia umetoka nafsini mwako mwenyewe. Umefanya mambo hata yakakufika hayo, nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume na Mwenyezi Mungu ni shahidi. Akaanza safi akasema wewe Danieli ni mwalimu, so that is majestic plural. Tunaifahamu sana, tunaifahamu sana kwamba ni majestic plural. Lakini kama ni majestic plural, wakaenda wakasoma Yohana 5:38 ambapo Yesu anasema naye Baba aliyenituma kanishuhudia. Kumbe tofauti ya Qur'ani 4:79 na Yohana 5:38, Yohana 5:38 Mungu huyo huyo aliyemtuma Yesu ndio huyo huyo kamshuhudia. Mbona kwenye Qur'ani watumaji wengine, mshuhudiaji mwingine? Haya, msomaji, Qur'ani 7:144.
Mwalimu, 7:144 kitabu ni cha Qur'ani.
Wakati tunafungua, wapendwa, msifikiri tunavyohoji swala hili hatujui. Na Qur'ani inawaambia nyinyi, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Ninyi Waislamu kama hamjui, waulizeni wale wanaojua, ambao ni Wayahudi, alladhina yahuda wa Nasara, ambao ni Wayahudi na Wakristo. Wakristo tupo, tuulizeni. Qur'ani 7:144.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim.
Ndio.
Bismillahir rahmanir rahim. Akasema Mwenyezi Mungu, ewe Musa, mimi nimekuchagua juu ya watu wote, kwa ujumbe wangu, na kwa kusema nawe kwangu, basi pokea haya niliyokupa.
ndio, ewe Musa, ndio, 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 Qur'ani Musa amechaguliwa. Qur'ani Gani kwenye Qur'ani Muhammad amechaguliwa kuwa mtume na Allah? Hawa ambao wanasema nasi tuliyokupeleka kwa watu kuwa mtume ni akina nani? Naomba nitangaze hapa, ni Waraka bin Naufali na Khadija. Full stop.
Inasema hivi, katika kitabu cha Ar-Rahiq Makhtum.
Achana na hicho. Safi ni elimu hiyo, hana amekataa. Haya, tuliposoma kwenye Qur'ani 29:27, akaja Shafi hapa akasema, amesema kwenye kizazi chake. Sikiliza, Muhammad ni Mwarabu kutoka kabila la Makureshi. Ishmaeli kama mlikuwa mnamfikiria Ishmaeli ni Mwebrania. Sasa je, Mwebrania ni Mwarabu? Subutu. Subutu. Kwa hiyo Qur'ani 4:79, Muislamu unayenisikiliza mtandaoni na Muislamu ulioko hapa, kajiulize vizuri. Qur'ani 4:79, hawa wanaosema nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume ni akina nani? Allah ni shahidi, wapo waliompeleka Muhammad kuwa mtume. Allah amesimama anasema wale waliopeleka Muhammad kuwa mtume.